Naam, tukiachana na masuala ya Azimio, mtazamaji, moja kwa moja tuelekee hadi Pwani ambapo Naibu Rais Rigathi Gacagua anatarajiwa kupokea meli inayowasilisha mafuta Mombasa, na kwa sasa tunazungumza na mwanahabari wetu Kevin Mutai atujuze mengi kuhusiana na hili. Mutai, naibu rais ameshafika bandarini?
Naam, shukran sana Frida. Hivi sasa naibu rais Rigathi Gacagua anaarifiwa yuko njiani na muda wote kuanzia sasa ataweza kutua ama kufika katika uwanja wa kimataifa wa ndege hapa Moi mjini Mombasa, na moja kwa moja kuelekea hapa bandarini ambapo wasimamizi wa bandari hii wanasema kwamba meli ya kwanza itaweza kutia nanga mida ya saa 8 na itaweza kulakiwa naye naibu rais Rigathi Gacagua. Meli hiyo itaweza kuwa ya kwanza kuweza kuleta mafuta humo nchini kupitia mpango mpya wa serikali ambao umeanzishwa hivi majuzi. Kumbuka kwamba kumekuwa na utata kuhusu uagizaji mafuta kutoka mataifa ya kigeni, na kumekuwa tu na tetesi pia kwamba kuna wale ambao wamekuwa wakifanya biashara hii ya mabilioni ya pesa, kwamba wakilalamika kuna makampuni tatu ambayo iliweza kupatiwa kandarasi ya kuweza kuagizia mafuta na kuleta humo nchini. Na taarifa tulizo nazo kwa sasa tunaambiwa kwamba meli hizo mbili ambazo zitakuwa za kwanza kuleta mafuta chini ya mpango huo mpya, moja ni meli ya Koti Front Capella ambaye ina urefu wa mita 252 na ina uzani wa tani 83,000. Nyingine ni Nord Dolphin ambayo ina mita 250 na tani 89,191. Meli hizo mbili, mtazamaji, moja itakuwa inabeba petroli, mafuta ya petroli, nyingine itakuwa inabeba mafuta ya ndege ama jet fuel, na zote kulingana na wale wasimamizi hapa bandarini walikuwa wanasema moja ilikuwa inafaa kutia nanga mida ya asubuhi, lakini hadi sasa haijaweza kufika, lakini wana uhakika kwamba ya kwanza itaweza kutia nanga muda wowote kabla kufika mida ya saa 8, wakati ambapo naibu rais Rigathi Gacagua atakuwa amewasili. Kumbuka kwamba kumekuwa na changamoto za mafuta na gharama pia kuweza kupanda, na serikali ikisema kwamba itaweza kuingilia kati. Hii pengine ikiwa ni mojawapo ya zile jitihada ambazo serikali imeweza kuchukua ili kuhakikisha kwamba bei ya mafuta imeweza kupungua, na iwapo itapungua basi pengine Wakenya wana subira tu kuweza kuona iwapo wataweza kupata mafuta hayo kwa bei nafuu. Mtazamaji, kama nilivyotaja kusema kwamba ni mafuta ya kwanza kuweza kufika humu nchini chini ya mpango mpya ambao serikali imeweza kuanzisha, na pengine tutaweza kupata kwa mapana na marefu ni yepi ambayo pia Rigathi Gacagua ataweza kuwaelezea wale wafanyabiashara katika sekta hii muhimu. Na pengine tu kukutajia kwa kifupi, niliweza kudadisi na kuulizia tu kampuni ambayo imeweza kupatiwa kandarasi hii, na moja naambiwa ni Abu Dhabi National Oil Corporation Global Trading. Ni kampuni ambayo imesimamia shughuli hii ya leo na itakuwa ni ya kwanza kabisa kuweza kutekelezwa na ile wizara husika, wizara ya kawi ambayo inasimamiwa naye Waziri Davis Chirchir. Pengine waziri wasimamizi katika wizara hiyo wataweza kufika hapa wakiandamana naye huyo naibu rais, na pengine tutaweza kuzama zaidi kuweza kujua ni yepi mengi ambayo yataweza kuchipuka kutokana na hafla hii ambayo itaweza kuongozwa na Rigathi Gacagua ambaye ni naibu rais katika taifa hili la Kenya. Kwa sasa Frida, ni hayo tu kutoka hapo Mombasa. Mengi zaidi tutaweza kuwapasha watazamaji wetu katika taarifa zetu za saa 1 na hata mida ya saa 3. Kwako Frida.
Asante sana Kevin Mutai, na pia kwa kudadisi, na bila shaka wanasema letu ni jicho na macho, takuwa papa hapa kupata yote ambayo yatajiri.